Mtazamaji wa ASAM Online TV, leo ripoti za ASAM Online TV imepata kutembelea katika jumuiya ya watu wasioona ZANAB Wellness hapa Kikwajuni. Tutaenda kuzungumza na katibu kuhusiana na masuala mbalimbali ya watu wasioona, changamoto zao na faida ambayo wanaipata katika jumuiya hii na mambo mbalimbali ambayo tutaenda kuyasikia leo katika jumuiya hii. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Usman Kasim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu.
Lengo kuu la kuanzisha hii jumuiya ni ushawishi, utetezi na kupigania haki na fursa za watu wenye ulemavu hususan wasioona Zanzibar. Tukizungumza neno fursa, fursa kwa dunia sasa tulikuwa tunayo, ndugu mwandishi, hazipatikani tu bure bure, lazima uzitafute na uzipiganie, na ndio maana tukaanzisha hii jumuiya. Fursa zipo za kielimu, kiuchumi, kiafya na hata kisheria. Kwa hiyo fursa zipo nyingi sana, lakini unatakiwa ujipange, uzifuate na uzipiganie. Kwa hiyo fursa tunazipata hizo hizo, ndugu mwandishi alivyoniambia, za kiuchumi tunazipata, za kielimu tunazipata, za kisiasa tunazipata, ingawa kwa hali ndogo sana za kisiasa zinapatikana. Na hata hizi fursa za kimaendeleo kwa watu wenye ulemavu zinakuwa kidogo zina ugumu wake, lakini kwa kiasi fulani tunashukuru tunazipata. Njia zipo tofauti za kuzipata hizi fursa. Tunatumia njia sana za kufanya masuala ya ushawishi, advocacy. Tunafanya njia hizo. Njia nyingine tunatumia madawati ya waandishi wa habari kama hivi, tunatumia kuwaeleza watu katika kutafuta njia ya kupata fursa ama kupata haki zetu za kielimu. Zote tunakuwa tunazipata. Na shida kubwa sana watu wenye ulemavu tunahangaishwa sana na swala la kielimu na maswala ya kujitegemea. Nikizungumza kujitegemea maana yake kiuchumi, zile haki za kiuchumi zinakuwa ngumu sana. Njia ya kufunguka ili watu wakubali zinakuwa ngumu sana. Lakini hatuchoki, kwa sababu ukichoka ndio wewe kama kiongozi unapoteza ile fursa yako na wanachama wako vile vile. Tulitangulia kusema, ndugu mwandishi, kwamba fursa zipo nyingi na mojawapo ni fursa za kielimu. Na ukitunyima elimu watu wenye ulemavu, maana yake umetunyang'anya haki yetu ya kiuchumi, umetunyang'anya haki yetu ya kuajiriwa. Ili uajiriwe ni lazima uwe competence. Usichukulie tu kwamba wewe ni mtu mwenye ulemavu uone huruma alafu ndio uajiriwe. No. Ndio maana watu wanasema kwamba watu wenye ulemavu hawa wanataka kuajiriwa lakini hawaajiriki. No, sio kama hatuajiriki. Je, ile elimu tumeipata? Sasa iko hivi, ili mtu mwenye ulemavu hususan kwa asiyoona ni lazima umwezeshe kwenye elimu mwanzo, baadaye yeye ndo atajisukuma mbele ili kutafuta. Sasa sisi tuna vitu vyetu, kuna kitu kinaitwa Pekis Braille. Pekis Braille au tunaita Braille machine. Hii ni mashine ya kuandikia, lakini hii ni manual, yani unatumia mikono katika kufanya ile kwa lakini sana kama typist za zamani, mwandishi, lakini nakumbuka ile ndio tunatumia ile. Lakini sasa ile tu moja inaweza ikafika milioni 2.5, milioni 3. Swali, mtu kama mwenye ulemavu, wewe umaskini wako utaimiliki kuweza kununua ile? Ngumu. Changamoto kubwa, ndugu mwandishi bana, hii naweza nikasema kwamba sijui ni changamoto ya jumla ya jamaa kwa watu wenye ulemavu, lakini sitoacha kuitaja. Changamoto kubwa sana ambayo inatupata sisi ni masuala ya consistency of finance, yani ule uendelevu wa kifedha wa kuweza kuendesha hizi shughuli zetu za kijumuiya. Hili ni tatizo sugu sana kwa kuanza, lakini tunajitahidi kupigana hivyo hivyo. Tunayo ruzuku ya kila mwaka milioni 2.5 kutoka serikali, lakini mwandishi, nakwambia ukweli, huu mwaka wa tatu hatujaletewa, watatu hatujaletewa, na tunaambiwa zinaenda, lakini kuna tatizo gani? Hatuambii. Tunaahidiwa na mabarua, lakini hakuna kitu. Sasa kuna urasimu fulani na ni mambo mazito kwa kweli, lakini hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini changamoto nyingine ambayo inatukumba sisi Bado watu asilimia kubwa sana wanaamini kama ulemavu ni ugonjwa. Kumbe ulemavu si ugonjwa. Ugonjwa unapoa, lakini ulemavu haupoi. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kudumu, isipokuwa kunatakiwa watu waelewe. Watu bado wana mtizamo hasi juu ya masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunapenda sana watu waelewe ulemavu ni kitu kingine na ugonjwa ni kitu kingine kabisa. Na vile vile watu wasiwe na mtizamo mbaya juu ya watu wenye ulemavu. Watu wanadhani watu wenye ulemavu wanahitaji kusaidiwa kimsaada tu. No, sisi tunatakiwa tuwezeshwe, halafu ndio wenyewe tupate kujitegemea. Kwa sababu shida kubwa, changamoto kubwa kwa watu wenye ulemavu, tunapigania ile independent, kujitegemea. Tunataka tujitoe katika swala la dependent, ile utegemevu. Sasa katika kujitoa sasa ndio tunatakiwa tuvunje ili minyororo ya mtazamo hasi katika jamii yote kwa ujumla wake pamoja na serikali. Maanake mpaka hata serikali ni watu mmoja mmoja sana wenye uelewa na utambuzi wa masuala ya watu wenye ulemavu, sio wote kwa ujumla wake. Nichukulia mfano tu serikalini, katika maeneo ya mahakama inatokea kesi labda kwa mfano kwa hawa watu wenye ulemavu wa uziwi hawa tunaoita mabubu, sio jina lao halisi, jina lao halisi ni viziwi. Anaenda kule mahakamani, kesi ishafikia pahali, hatima yake watu wanasema hatuna mkalimani, hatima yake kesi inakufa na ya udhalilishaji, ishadhalilishwa. Kwa hiyo hata wale wataalamu kwenye mahakama hawapo, na ni muhimu. Sisi ni jamii tunachangia pato kila kitu. Nafikiri changamoto ziko nyingi, lakini miongoni mwa nyinginezo ni hizo.
Online TV nadhani umepata kushuhudia katibu ameeleza mengi kuhusiana na watu wasioona kwamba wao wana umuhimu katika jamii zetu, na pia ameeleza kuhusiana na masuala mengi kuhusu haki na wajibu za watu wasioona. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir John Kasim.